Ulio tambarare, hata bila kampeni Chadema walikuwa wanakwenda kushinda na kuunda serikali safi kabisa, kaandika maoni yake. Innocent Lazaro pia nimekuona, anasema anatufuatilia. Lakini pia Goodluck Bereda nimekuona kutokea Mwanza huko, anasema ukweli Kitangiri wamepata pengo kubwa kwa kukatwa kwa jina la huyu baba diwani wao. Haya, asante kwa maoni yako pia, na wengine wote ambao mnatuandikia nimewaona. Kutoka Canada pia nimekuona Axmed Kali, asante pia kwa kuwa na sisi, anasema nawapata vizuri sana kutokea Canada kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Lakini pia nimekuona kwenye maoni hapa, anaitwa unasema habari za hapo mjengoni. Salama sana. Huyo samaki robot ya jina kwetu Tanzania jamani, uchafu umezidi sana. Anaitwa Tobias kutoka Dodoma Chamwino. Asante kwa maoni. Niite Dingira Mshanga. Dingira Mshanga kutoka Singida, vyama vya siasa vimekosa mwelekeo, anaandika maoni yake. Muda wa lenzi huu hapa na Abel Kilumbu.
E bwana, pale eneo la Kibaha, eneo la Mitamba kitalu namba 34 wilayani Kibaha mkoani Pwani.
Ndio.
Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana ilitokea jambo pale.
Ndio.
Na ilizua mayowe kwelikweli, na hii ni baada ya halmashauri ya wilaya ya Kibaha kwenda kuvunja nyumba katika eneo lile. Kama unakumbuka ilikuwa ni Mei 31 mwaka 2024, na leo tunazungumza zikiwa zimepita siku 426 tangu tukio hilo litokee. Sasa wakazi bado wapo pale wanapambana na hali.
Bado toka mwaka
Tangu mwaka jana
mwezi
mwezi Mei.
wa 5.
Mwezi wa 5 tarehe 31 wapo nyumba zilivunjwa, na wanadai bwana, bado hatujaelewa.
Mwaka tayari na miezi yake.
Mwaka umeenda. Mwaka umeenda. Na ni halmashauri ya wilaya ya Kibaha ndio ambayo wanawadai haswa bwana, hawa ndo yani hatukuelewana nao. Sasa yupo hapa kiongozi wale wahanga ambao walivunjiwa nyumba zao, Mzee Werema kwenye line ya simu huyu hapa.
Acha Mzee Werema eh? Sawa bwana Mzee Werema, habari za asubuhi ndugu yangu.
Nzuri bwana, habari za asubuhi.
Salama sana, habari ya hapo kwenu?
Safi, jambo bwana.
Sasa tulikuwa tumeanza kwa kuzungumza, tukaamua tuanze na wewe moja kwa moja. Ni nini hasa ambacho kinaendelea kwa sasa? Yaani kwa hicho ambacho tumekizungumza hapa kwa uchache, wewe ndio uko hapo, nini ambacho kinaendelea kwa sasa?
Kwa sasa hivi sisi baada ya kuwa tumebomolewa kesi yetu tuliipeleka mahakamani. Baada ya kuipeleka mahakamani, baadaye jaji akaamuru hiyo kesi kwa sababu alikuwa ameambiwa na mwanasheria mkuu wa serikali kwamba hiyo kesi iondolewe ndani ya mahakama isikilizwe nje. Kwa hiyo sasa hivi faili yetu iko kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Yes.
Na majibu ya mwisho kabisa ambayo mmepewa?
Bado hatujapata majibu. Bado tunasubiri.
Ni watu takriban wangapi ambao wameathirika na hicho ambacho kinaendelea?
Watu 2400.
2400.
Ndio.
Mzee Werema, kama unanisikia, nini hasa madai yenu nyie ambayo mnapeleka hayo mahakamani?
Sisi madai yetu tunadai tulipe fidia na kurudi, yani turudishiwe maeneo yetu na tulipe fidia kwa nyumba ambazo zilivunjwa. Yeah.
Kwa maana hazikufuata utaratibu ama ikuwaje? Kwa sababu serikali inasema mmevamia eneo hilo.
Sisi hatujavamia kwa sababu sisi wakati tunauziwa hayo maeneo, waliokuwa nahusika kusaini zile fomu za mauziano ni wajumbe wa serikali za mtaa.
Na zilisainiwa.
Yes. Yeah, maana yake ni kwamba halmashauri wanajua kwamba hayo maeneo yalikuwa yanauzwa na hao watu waliohusika ni hao wajumbe wa serikali za mtaa, akiwemo pamoja na mtendaji na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Yeah.
Tupe picha kwa ujumla, kwa ujumla maisha yapoje sasa hapo? Mnaishije baada ya hizo nyumba kuvunjwa na bado mpo katika eneo hilo?
Yaani maisha ni magumu sana. Maisha ni magumu sana kwa sababu kuna watu wengine ambao baada ya kubomolewa wakaenda kutafuta sehemu za kujihifadhi, lakini sasa hivi wanafukuzwa kutoka kwenye hizo nyumba walizokuwa wamepanga, Wanaambiwa katafute maisha nani, nyumba zingine za kuishi. Kwa hiyo watu wamepata shida sana na mpaka sasa wanaendelea kupata shida. Ndio.
Sawa, mzee, tunakushukuru sana kwa walau kwa uchache kutufahamisha hicho ambacho kimetokea hapo. Watu 2000 sio wachache, Abeli, kama alivyozungumza. Nashukuru sana mzee Lema.
Asante sana bwana.
Haya.
Bwana, sasa umesikia hiyo eh?
Hiyo ndio kutoka kwa walioko pale.
Ehe. Kutoka kwa upo pale. Sasa pia tulizungumza na wananchi.
Kati ya hao 2000 sasa.
Kati ya hao 2000 tupata nafasi ya kuwasikia hapo. Tupata nafasi ya kuwasikia kidogo, lakini kama ambavyo umesikia ni moja kati ya matatizo ambayo yanahusisha migogoro ya ardhi. Kama unavyojua, kati ya shida kubwa ambazo tunazungumza hivi sasa ni shida kuhusu migogoro ya ardhi. Sasa hii imezidi mwaka mmoja tangu imetokea pale katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha.
Na mwezi Mei mwaka jana mpaka leo.
Aise.
Na mzee Lema kusikiza hapo ni kama hawana jibu lolote ambalo waliwahi kulipata kwa huu mwaka mzima, wanasubiri.
Unasubiri.
Aise.
Wananchi hao hapa
Mama Samia, sisi wanawake wenzio tumevunjiwa makazi ya kuishi na watoto sasa hivi hatuna.
Mama Samia, sisi wanawake wenzio tumevunjiwa makazi ya kuishi na watoto.
Na mpaka sasa hivi tumehamishwa, hatujui pa kuishi. Watoto hawana sehemu ya kusoma, hawajui wanaishi wapi, hata jinsi ya kuwapeleka watoto shule tunashindwa. Nyumba zetu ndo kama hizi mnavyoziona zimevunjwa zote. Yaani kiasi kwamba mpaka sasa hivi sijui mimi naenda wapi, pa kulala sina. Maisha yangu magumu. Kilio changu nachokiomba kwa Daktari Mama Samia Suluhu, mama yangu, na kuomba mama, niko chini ya miguu yako. Tuangalie watu wanawake wenzio tunavyoteseka. Wanawake tunadhalilishwa. Unajua wanawake wanahitaji stara. Leo hii tunatangatanga kwenye majumba, hatujui pa kukaa, yani tuna yumba tu. Mama, nakuomba kilio changu kwako. Kuvunjiwa nyumba, tumevunjiwa, hatujui kosa letu. Tunasema tumeambiwa sisi wavamizi. Basi ili neno lifanyiwe suluhu na sisi tupate sehemu ya kukaa. Kama wananchi kweli wa Tanzania ni sisi, tunahitajika na sisi tupate na sehemu ya kuishi. Hata kama tuliishi hapo kimakosa, basi tutafutie sehemu ya kuishi, Mama Samia.
Mimi nilinunua tangu 2014 kupitia serikali ya mtaa, na mtendaji alikuja kusaini eneo hili nilonunua mimi. Nikajenga 2015 mwezi wa 12 ndio nikahamia huku. Ikaja ikatokea 2014 wakatuvunjia nyumba. Mpaka leo sina sehemu ya kuishi, nahangaika na watoto hivyo, nimeachia watoto wadogo, sina pa kuishi.
Baadhi ya wakazi wa kieleza wenyewe kilio chao na kipeleka moja kwa moja.
Wakielezea mambo yalivyo. Unajua bwana, hii tatizo kubwa, au turejee baadaye hapo.
Hapana, sisi tuende tu. Na maoni yako pia unaweza kukaa nayo kutuandikia kupitia 0683 80 29 66.
Ya. Sasa nitaka nimwambie Abeli bwana, ama tatizo katika eneo la ardhi, sijui tunahitaji tiba aina gani, unajua, kwa sababu naona ni cancer stage ya 4 katika eneo la ardhi. Mimi nitakupa mfano mmoja, kwa sababu mara nyingi sana unaona ni style ile ile, mwananchi anafika ananunua uwanja, anaishirikisha serikali ya mtaa, ambayo serikali huwa inagharamia uchaguzi wa serikali ya mtaa, kumweka kiongozi wa serikali ya mtaa kwenye mtaa husika, na watendaji wanatia saini, wanauziwa wananchi 2000, alafu baadaye zinatokea mamlaka zinasema hapa sio. Hapa tunapozungumza kuna eneo linaitwa Msumi,
Na hivyo hivyo.
kuna eneo linaitwa Mbopo, mida inayozungumza nawe. Haya maeneo sasa hivi inavyosemekana, shirika la maendeleo la Dar es Salaam DDC, inavyosemekana sasa hivi kwa sababu kuna mgogoro unaendelea baada ya wananchi kujenga muda mrefu sana, kumeshajengeka huku kuna wananchi 2000, lakini ukienda Msumi unaweza ukajikadiria mwenyewe wanakaribia laki. DDC walienda kaambia wananchi, bwana, sisi hapa toka miaka hiyo ya 60 nyuma ni kwetu. Sasa baadhi ya wananchi sasa hivi wanachodai, wengine tuko nao kanisani pale, wanatuambia bwana, sasa hivi bwana, kama una eneo lako la wazi, wanakuja pale wenye mamlaka wanachukua eneo lako, wanalitangaza, wanaliuza. Ama uuziwe kwa siku ya mita moja sijui 10,000 na 8,000 sijui elfu ngapi.
Leo wanauza tena.
Sasa bila kuathiri kwa kuingilia hiki kilichopo kwa usahihi ama kuisipo usahihi, sijui kio mahakamani ama la. Issue iko hivi, tunahitaji tiba hiki kitu. Kwa nini Mwananchi ajenge, alafu akishajenga akishakaa miaka fulani anatokea mtu anasema hapa kwetu kuna serikali ya mtaa, kuna diwani, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa. Umeelewa bwana? Hivi ninavyozungumza sasa hivi, kwa mfano eneo ninaloishi mimi, sawa? Kwa mara ya pili jana wananchi wameshuhudia eneo la wazi limechukuliwa. Eneo la kwanza lilikuwa linaitwa uwanja wa Panga, uwanja wa wazi kabisa. Toka tupo wadogo miaka minne mitano tunacheza mpira. Juzi ile eneo serikali wamekuja pale, jambo linajengwa linaloitwa shule, hatujui ni ya nani. Ameshaenda mkuu wa mkoa, ameshaenda mkuu wa wilaya, alishaenda Alimayai pale mkurugenzi wa michezo, bado hajafua dafu. Wananchi wameshikwa na butwa. Jana nimekatiza uwanja mwingine wa mpira unaitwa Mkanada Tegeta pale, nikakuta matofali, magoli yameng'olewa. Nikamfuata mdau mmoja akaniambia bwana kumeuzwa. Umenielewa? Sasa hizi issue kwa nini na kujaribu kuangalia, angalia trend ya mawaziri waliopita hapa katikati katika hizi wizara. Muone mtu kama Jerry Silaa. Umeelewa bwana? Kapita kafanya nini? Kakutana na madudu aina gani? Muone mtu kama William Lukuvi.
Yeah.
Amekatiza, amekutana na nini? Maana yake ni kwamba ili eneo nimesema lina saratani sugu stage yani.
Sugu. Aha.
Sasa hii itaogopesha vijana ambao siku moja hapa tulimcheza Rais Samia alisema vijana wapatiwe maeneo wajenge nyumba zao, na akatia utani kidogo akasema watoto wangu sometimes wanakuja na mtu anataka ampitishe maeneo yake aende kule, kuna watu wanachungulia chungulia huku ili apite pale kwa comfortable. Umeelewa? Sasa vijana, wewe leo hii Exaudi ukiambia uwanja unauzwa utaogopa kwenda kujenga.
Jamaa utani anaokumbuka ni huo tu.
Ehe.
Jamaa wa ovyo kabisa. Yaani utani wote wa rais anakumbuka huo tu. Kwamba upite pite pale, upite upite usionekane.
Hii mimi nakwambia kweli, yani Abeli leo ukiambiwa viwanja vinauzwa sehemu fulani, kinachokupa moyo wa kununua hicho kiwanja utaona ni watu wengi. Sasa
Unachukua muda mrefu sana kuamua, kujiuliza kwamba hapa kweli
leo utasema ili eneo ni sahihi kweli? Sasa tukiendelea hivi itakuja kuwa sio, na hizi ni hasara Exaudi. Unajua mtu amechimba msingi, amenunua sijui sementi, amewekeza muda wake, leo unamvunjia.
amewekeza muda wake hapa, baadaye anambia wewe hapa uruhusiwi. Na hakuvunja sheria mpaka mtaa uliidhinisha, kiongozi wa mtaa akakubali kwamba
Hajavunja sheria. Sasa unamgeuza mtu mkimbizi katika nyumba yake. Alafu hii ni kuongeza umaskini pia.
Bwana, sasa kupata ufafanuzi wa hili eneo la Mitamba kitalu namba 34 pale wilayani Kibaha mkoani Pwani, tumemtafuta mkuu wa wilaya pale, Bwana Nickson Simon, Mheshimiwa Niki wa pili, yuko pale.
Huyu hapa.
Mimi labda niseme kwa lugha rahisi. Tuna eneo la Mitamba ambalo lilikuwa original la miliki na Wizara ya Mifugo na lilikuwa lina ekari 10,000 na ni eneo ambalo wakati kipindi hicho serikali inalipata ilishalipa fidia na kila kitu kipo. So kama ambavyo ni experience ya maeneo mengi ya pwani, kumekuwa na uvamizi. Kwa ile eneo na eneo moja eneo ambalo lilipata uvamizi kwa kiwango kikubwa. Serikali ikaona busara kwamba kwa sababu wananchi wengi walikuwa wameshavamia, kwa hiyo tulitenga eneo la ekari 7,000 tukalirudisha kwa wananchi. Kwa hiyo ukifika mitaa kama Mkombozi, Kidimu, Vingunguti na kadhalika, kwa zaidi ya wananchi 7,000 walipangiwa na walipimwa na wakapangwa ndani ya eneo hilo na wakapewa kwa bei ambayo ni ya chini sana. Sasa namba 34 ni eneo ambalo lilitengwa maalum na kuna mpaka picha za drone. Lilikuwa eneo ambalo lilikuwa lina uvamizi, lakini bahati mbaya wakati tumefanya kutoa lile eneo kwa wale watu ekari 7,000, kwa hiyo watu wengine pia kuona kama ni fursa, na kuna utapeli mkubwa ulitokea hapo. Nafikiri tulifanya uchunguzi, tulikamata watapeli wengi na wapo wanaendelea mbele ya sheria. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ile eneo namba 34 lilitengwa kwa ajili ya wizara yenyewe, lakini pia hapa tunaona kuna chuo, lakini ni eneo ambalo limepangwa kwa ajili ya mji na facilities zingine nyingi. Kuna maeneo ya chuo, kuna maeneo ya makanisa, kuna uwanja wa mpira wa wilaya utakuwepo pale, umetengwa eneo la kujenga stadium. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, tulitoa ekari 7,000 kwa wananchi kuwapimia na kuwapangia, alafu hizo ekari 3,000 zilizobakia ndio tumezipanga kwa ajili ya kutengeneza mji na vitu ambavyo nilivyovieleza hapo. Kwa hiyo hatuna mgogoro kwa sababu mgogoro ni kama labda kitu kimoja kinamilikiwa na watu wawili. Ni eneo la serikali lilivamiwa na serikali ifanya jitihada kubwa Kutenga karibu eneo la ekari 7,000 kwa kupima na kuwapanga wananchi. Lakini kama ninavyosema, mambo kama yanavyotokea, watu ambao wanakuwa labda hawajaridhika yanakuwepo, lakini kuna wale watu ambao walifanya kazi ya kuuza maeneo ambayo sio ya serikali. So wale watu wanarudiwa na pressure, wale watu ambao waliwauzia, na hao watu wanatengeneza misingi sana ya kusumbua serikali. Lakini kwa kifupi ndio hivyo, na ni eneo ambalo tulishalifanyia kazi na tulishafunga hilo jambo la mitambo. Mimi labda niseme kwa lugha rahisi.
Sababu TANROADS wanakuwekea kibao.
TANROADS wanafanyaje?
Bwana, eneo hili ni hifadhi ya barabara, hairuhusiwi kufanya biashara. Ushanifahamu bana, hairuhusiwi kufanya 1 2 3. Kwa nini serikali, kwa mfano kama DDC, sawa, DDC wamenunua, wanasema Mbopo kule kote ni kwao na Msumi yote ni yao. Kwa nini awali DDC wasingeweka vibao? Kwamba bwana hili eneo ni letu, wakiweka kibao mwaka ile ile labda mwaka 60. Ili mwananchi akifika aseme oya huku.
Ya bao mwaka 60.
Kwa mujibu wewe nenda Msumi, nenda Mbopo, utaona wananchi ambao sasa hivi wanaishi kwa hofu.
Bwana, sasa umesikia ufafanuzi wa mkuu wa wilaya pale ya Kibaha Nickson Simon wewe, ni kiwa pili na kinyosha maelezo. Sasa kila mtu anavutia kwake.
Watu walikuwa
Wakati huo huo pia mahakama pia ukimsikiza mwenyekiti wao anakuambia bwana mkasuluhishe huko.
Sasa mambo ya fidia shakamilika kila kitu.
Sasa ishakamilika.
Sasa ndio nimekwambia hivi, hawa watu wangewaiga watu kama TANROADS wa barabara, haya mambo yasingetokea, kwa sababu pia mwananchi kuvamia eneo, unafika pale unakuta eneo lipo nini nini, kumbe lina wenyewe kama hivyo. Kwa hiyo hizi staili zisipofanyika tutaendelea kuwarudisha watu nyuma kihistoria.
Sasa unajua shida neno kuvamia, tafsiri ya neno kuvamia, unaweza kukutaba eneo hapo ukaenda ukaona eneo liko wazi ukaanza kujenga. Unaenda wewe uwanja wa Taifa pale unaona siku hamna mechi kuko wazi, chukua matofali yako jenga. Lakini hawa wanauziwa kwa taratibu zile ambazo zinatakiwa, na unajua kwenye kuuziana kuna mashahidi, kuna serikali za mitaa, kuna wale wanaotoa hati huko juu.
Hawa wanauziwa kabisa yani. Sasa kwa nini ndo hapo hakuna link? Hakuna linki baina ya viongozi wa serikali za mitaa na watendaji na muuzaji.
Inawezekana kuna gap hapo, lakini nimesikiliza pia baadhi ya maoni ya wakazi katika eneo hilo la kitalu namba 34 pale Kibaha, wao wakiomba sasa, unajua siku bwana kilio kwa Rais Samia kwamba yeye mheshimiwa, tufikirie, inawezekana labda kuna jambo lilifanyika, lakini sasa kuna namna ya kusuluhisha ambayo inakuwa ni msaada kwa wale ambao wameathirika. Ni sio kwamba sasa tunapambania tena haki na nini. Serikali unajua katiba, serikali ndio ni maeneo yote. Ardhi ni mali ya serikali. Haijalishi wewe unamiliki, umenunua, umefanyaje, kikatiba ni mali ya serikali. Kwa hiyo inapokuwa na mipango mingine ya matumizi katika mipango miji, ni swala la ushirikishwaji na jamii ambayo tayari ipo pale, kama masuala ya fidia kisheria, masuala ya makubaliano, taarifa, kwa sababu wale waliovunjiwa, kama nakumbuka kipindi kile, tinga tinga alipita mchana pale. Mchana pale aliyekuwepo ndani ambaye toka nje. Kapita pale, wewe vilio pale, mayowe nini, ishabomoa. Umeelewa? Kwa hiyo kukuwa na utaratibu mzuri ambao ulihusisha utu pia. Sio tu watu hawakupoteza tu nyumba, walipoteza pia na baadhi ya mali ambazo zilikuwa ndani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinahitaji hasa ushirikishwaji kwenye masuala ambayo yanahusisha jamii na serikali yao. Kama hivyo wanasikika wakiomba kwa Rais Samia. Sasa Mheshimiwa Rais, tufikirie, sababu yeye ndo namba moja, raia namba moja. Lakini pia viongozi kama hao wa wilaya wakisikia wakisema taratibu zilifanyika, zilifuatwa, serikali nyosha mambo yao vizuri kabisa.
Tuliwahi kuzungumzaga hapa kipindi kimoja, hizi changamoto kama hizi nyingi huwa zinatokea kutokana na kukosekana kwa taarifa. Yaani ukisikiliza malalamiko ya wengi unagundua hawa mwanzo hawakuelezwa vizuri, hawana hizo taarifa, hawajui chochote hata kuhusu huo mradi, kama ni mradi utakuja hawaujui, hawajui ulianzia wapi, wewe wenyewe wanachojua ni kwamba tumevunjiwa.
Hawajui.
Kwa hiyo yani kuna changamoto pia ya kupewa watu taarifa sahihi.
Kuna wengine Exaudi wanafuatwa, tunaripotigi hapa, anakwambia mimi nimekaa hapa miaka 20. Hasa pia inakupa maswali. Hii miaka yote 20.
Wanamwangalia, anajenga, anaongeza nyumba nyingine.
Yaani wala.
Na wanakuambia huu mpango ulikuwa miaka mingi sana.
Na ukienda japokuwa sasa ndio hiyo, ukirudi kwenye sheria huku au ukienda kwenye mamlaka zenyewe kwambia hii.
Kasome ramani.